Mpira cha ndani kule katika lango la timu ya Mtibwa, Mtibwa hatari, Mtibwa anakwenda wapi hatari. Pigwa shoti moja nzuri kabisa kule na goalkeeper na dive na kunyaka mpira ule Abdul Salim wa Mtibwa.
Ilikuwa ni mojawapo ya sauti zenye mvuto wa kipekee kusikika katika idhaa ya biashara ya Radio Tanzania Dar es Salaam. Ahmed Jongo alivuta hisia na kuzikonga nyoyo za mashabiki wa kabumbu kote hapa nchini. Vionjo na mbwembwe za utangazaji viliongeza thamani katika kazi yake aliyoipenda tangu bado akiwa mdogo.
Hiyo nilikuwa ni mwaka 1967. Mwaka 1967 na nilikuwa ni mdogo sana, maana nimemaliza form 4 mimi ni mdogo sana. Basi nikaenda Radio Tanzania nikamwambia mzee wangu, mzee Jongo, nikamwambia bwana, mimi nataka kwenda kutangazaji. Mzee akawa na sita sita kidogo, lakini baadaye akasema nenda. Basi nimeanza pale mwaka 1967, nilikuwa ni mdogo kabisa Radio Tanzania pale.
Kipawa chake cha utangazaji kilianza kuonekana tangu akiwa shuleni, kama ulivyo utaratibu wa vipaji vinapoanza kuchipua.
Tulikuwa na kipindi cha kusoma, ama unasoma kitabu cha Kiingereza ama kitabu cha Kiswahili. Sasa nilikuwa napenda sana kusoma, na wakati mwingine mimi nilikuwa nachukua gazeti lile, nachukua gazeti lile nalitengeneza vizuri kama ni microphone, alafu naweka mdomoni hivi, nasema hii ni taarifa ya habari kutoka Radio Tanzania Dar es Salaam, msomaji Ahmed Jongo, alafu nasoma ile nani vile vitabu vile. Nilikuwa nafanya kila wakati mpaka watu wakanishangaa, wewe Jongo vipi? Nikamwambia jamani, mimi napenda sana kazi ya utangazaji. Mpaka babangu nilimwambia siku moja, mimi baba, nitakapokuwa nimemaliza shule iko siku nitakuwa mtangazaji. Nilimwambia hivyo, nakumbuka. Hata mamangu nilimwambia hivyo hivyo, siku nitakuwa mtangazaji. Kwa hiyo kazi ya utangazaji nilipenda tangu nilipokuwa mdogo sana mimi.
Pamoja na kuipenda kazi ya utangazaji, alivutiwa sana na watangazaji wakongwe waliomtangulia enzi hizo.
Wa kwanza alikuwa ni marehemu mzee Elimboto. Huyo mzee mimi alinivutia sana na ndio alinifanya mpaka nikaenda utangazaji. Wa pili mzee Suleiman Hega. Huyu bwana kweli alinivutia sana. Yaani kutokana na utangazaji wao tu ule wa taarifa ya habari na vipindi mbalimbali, wakanivutia vutia mpaka nikaona kwamba sasa nikawe mtangazaji Radio Tanzania baada ya kumaliza masomo yangu.
Kutangaza ni sehemu ya sanaa. Ili uweze kumudu vema kazi ya utangazaji, itakubidi uongezewe mbinu na maarifa ya kutosha ili uweze kuwa na ufanisi mzuri.
Nilipata mafunzo mbalimbali ya utangazaji. Nilipata basic training mjini Sydney, Australia. Sydney, Australia. Nilipata basic training hiyo ya miezi 6 pale. Yaani nilipoajiriwa tu kazi, nilipata basic training ya miezi 4 pale Broadcasting House pale katika jengo la utangazaji. Alafu baadaye wakubwa wangu akanipeleka Sydney, Australia katika Australian Broadcasting Commission. Nikapata mafunzo ya basic nyingine training pale ya utangazaji ya miezi 6. Sikutangaza, sio mpira, matangazo ya kawaida tu. Lakini sasa niliporudi sasa ndio nikaanza mambo ya utangazaji wa mpira. Nikawa napenda kwenda kiwanjani mwenyewe kuangalia angalia mpira, na nilipojiunga Radio Tanzania tu nilikuwa na wakati ule na bosi wangu ambaye ni Timothy Pata wakati ule. Basi nikamwambia bosi, mimi nataka nikajaribu na mimi siku moja kutangaza mpira. Basi ilikuwa si mechi gani ni Yanga, si walikuwa wanacheza na timu gani? Timu za hapa hapa nyumbani hapo. Basi Timothy Pata akanichukua kule, wakati ni uwanja gani Karume, Ilala. Nikaenda pale. Hasa nilifanya mambo ya ajabu pale. Mwenyewe Timothy Pata hakuamini. Na watu wakampigia simu Timothy Pata, Jongo mpaka sasa, tangu sasa mpe atangaze mpira. Niliutangaza ule mpira kwa sababu kwanza wachezaji nilikuwa nawafahamu. Kwa hiyo nilikuwa sina haja kuangalia karatasi. Timu zote mbili. Kwa hiyo mimi nilikuwa na flow tu hivi nakwenda tu kasi moja kwa moja, mtaja leo na huyo na huyo na wanakwenda na kwenda. Unaona? Sasa akasema, huyu Jongo kaanza kutangaza mpira lini? Kama ni mara yake ya kwanza hii. Basi watu wakampigia simu bosi wangu pale, wakampigia simu mkurugenzi. Basi ndio hapo mimi nikawa mtangazaji wa mpira.
Marehemu Ahmed Jongo aliifanya kazi yake kuwa nyepesi kutokana na kuwa ni dhahiri ilikuwa kwenye damu.
Unachangamka, unakwenda na kasi ya mchezo, unakuwa na madoido, unakuwa na mbwembwe kidogo, lakini mbwembwe unazofanya sio zile za nje ya mchezo wa mpira, ni katika ndani ya mchezo wa mpira. Unaona, kama mimi zamani nilikuwa natumia sana maguu 12, unaona? Nilikuwa natumia kitu kama hicho ili kupendezesha mbezesha. Hii ni penalty lakini maguu 12, Corner ball, kitu kama hicho unasema. Yaani unavutia vutia wale watangazaji. Halafu unatakiwa mtangazaji wakati unapotangaza mpira una sound interesting, sio uninteresting. Unaona? Usi sound dull. Unasema oh, mpira nao John hapa anachukua Ahmed anachukua mpira anakwenda. Unachangamka, unakwenda na kasi ya mpira, unatoa sauti, unapanua mdomo, watu wakusikia vizuri, unachangamka. Unaona?
Utafikiri kwamba samaki yuko katika bahari. Unajua samaki yule mkizi anapodive yule anatoka baharini na kwenda nchi kavu. Ana dive utapenda. Ndivyo alivyofanya huyu kijana ambaye ni Abdul Salim, goalkeeper wa Mtibwa huyu.
Watangazaji wa siku hizi wanakosa vitu vyote hivyo. Mtu anatangaza mpira, anaanza kwanza kutangaza mpira kitu kimoja anakishika kabla hajamaliza na kwenda kitu kingine. Sasa unamwacha msikilizaji hakuelewi. Alafu wanashindwa kueleza. Anasema kwamba pametokea foul. Eleza basi foul inapigwa wapi? Inapigwa katika sehemu gani? Na ni foul gani? Ni indirect au ni direct kick? Sema, wanashindwa kusema kitu kama hicho. Wanazungumza mambo ambayo hayaeleweki eleweki katika mpira. Sasa inakuwa kidogo watangazaji wa siku hizi na wanakosa tuseme nini ule utamu wa utangazaji wa mpira kama sisi tulivyokuwa tunatangaza.
Inawekwa guu pale. Referee anasema twende. Anapeta bado referee, bado mpira unakwenda sasa, anachukua Mwiru huyu. Mwiru anachukua mpira cha ndani kule katika lango la timu ya Mtibwa, mtu hatari, mtu anakwenda wapi hatari. Pigwa shoti moja nzuri kabisa kule na goalkeeper na dive na kunyaka mpira ule Abdul Salim wa Mtibwa. Na utafikiri kwamba samaki yuko katika bahari. Unajua samaki yule mkizi anapodive yule anatoka baharini na kwenda nchi kavu. Ana dive utapenda. Ndivyo alivyofanya huyu kijana ambaye ni Abdul Salim, goalkeeper wa Mtibwa huyu. Wekwa mpira pale. Nambari 20 mgongoni kwake ni Ramadhani Balala huyu. Anamwachia mwenzake, anapiga mpira pale kwa kule. Inatiwa kichwa pale. Goal kick. Unaruka juu ya mtamba wa panya ule wa lango ya Mtibwa Sugar.
Kwa hiyo vijana wa siku hizi naona kidogo bado sio kama sisi ambao tulivyokuwa hapo mwanzo. Wanatakiwa lazima wajifunze, watu wa Kongo wajifunze na watu wa Kongo kama sasa hivi Charles Hillary yuko pale.
Nilitaka kufahamu kutoka kwa mkongwe huyu kuna tofauti gani baina ya watangazaji wa enzi hizo na wa kizazi cha sasa.
Wengi nimewasikiliza na wengi nilikuwa nawaona, lakini kitu kikubwa sana wanachokosa watangazaji wa siku hizi katika utangazaji, labda tuseme wenyewe hawakuwa wamecheza mpira na hawaujui mchezo wa mpira na hawakupata mafunzo ambayo yanalingana kutokana na mambo ya mpira ama ya utangazaji. Sasa utaona kwamba katika utangazaji wao wanakuwa kidogo wanapwaya katika ule utangazaji. Hawako katika kiwango kabisa kile chaweza kuweza kutangaza mpira vizuri na mtu akaweza kumsikiliza. Maana utangazaji wa mpira unataka umchukue msikilizaji unamweka mbele yako hivi. Kama unamuona yule mtangazaji, unamtangazia ule mpira. Na unapotangaza ule mpira unamfanya ule mtangazaji kama anauona ule mpira. Yuko kiwanjani anauona ule mpira. Unaweka ile unaweka sura yake yake katika uwanja wa mpira, anauona. Wasa maelezo yako unapomueleza vile kama anauona ule mpira.
Weka mpira pale. Nambari 20 mgongoni kwake ni Ramadhani Balala huyu. Anamwachia mwenzake, anapiga mpira pale kwa kule. Inatiwa kichwa pale. Goal kick.
Hii ni sehemu ya kwanza ya makala hii. Katika sehemu ya pili tutaangazia zaidi maisha yake ya kazi ya utangazaji na baadhi ya matukio kwa ujumla kabla ya kustaafu kufanya kazi hiyo mwaka 2005.